Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kwa kweli nimesikitika sana baada ya kutoa zile majina ya Form 5 second selection, watu wamerespondi kwenye comment vibaya wakidai kwamba mimi nadanganya na taarifa niliyotoa ni ya uongo kwa sababu majina hayo hayapo. Binafsi nimesikitika kwa sababu ukiingia kwenye channel yangu hii Teacher D hapa, ukaja hapa, hii ndo hii hapa Form 5 second selection. Kifungua hii video bwana, ukiangalia comment ambazo watu wanaandika, mbona ni uongo huo, sijui link hamna nini, comment ni nyingi, hata mwenyewe unaweza ukaingia ukaona. Nimesikitika kwa sababu mimi siwezi kutoa kitu ambacho ni cha uongo, kwa sababu hii ni public na siwezi inayotoa kwa ajili ya faida gani. Link nimeweka kwenye description hii hapa, nafikiri mnaiona hii hapa. Sasa nataka niwaoneshe namna ya kufika kwenye hayo majina, alafu huyo mtu aliyo comment ni uongo aje aniprove tena wrong, au mimi nataka nimprove wrong huyo mtu anayesema kwamba nilichosema no. Kwanza hii link tu ukiklik hii hapa, unaona, ukiklik hii link inakupeleka moja kwa moja. Kabla huja comment uongo, huja comment tusi, ni vizuri ukafuatilia au ukauliza ukaelekezwa. Tunaingia kwenye peji ya TAMISEMI hapa. Sawa? Nafikiri unaweza ukaona waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano awamu ya pili 2024. Imetoka Juni 17, 2024. Linki hapa. Sio kama unaona, ni katika ukurasa wa TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano awamu ya pili 2024. Ukikliki hii link chini hapa. Hii hapa. Na click hapo. Inani select nitumie hii I download hivi moja kwa moja, unatumia email ku download. Kwa hiyo lazima uwe na email, una select email mojawapo. Sawa? Unakuwa mtulivu tu. Unaona isha download, inakuuliza uselect unataka ifunguke katika muonekano gani, na mimi na select katika hii katika upande wa WPS Office. Kabla huja comment tusi, kabla hujaandika chochote ambacho hauna uhakika nacho, uliza uelekezwe. Mimi siwezi kutoa kitu ambacho binafsi yangu najua ni uongo, kwa sababu kutoa taarifa ya uongo unaweza unashtakiwa kisheria. Kwa hiyo sisi siwezi nikatoa taarifa kwa umma ambayo najua mwisho wa siku ninadanganya umma. Siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa na comment kwamba nimetoa majina ya kidato cha tano ambayo ni uongo, nafikiri mnaona haya majina ni mengi, ndio maana page ina load namna hiyo. Sawa? Haya hapo. Hii ni nini? Kabla hauja comment kutukana mtu, kumsema vibaya, hebu fuatilia kwanza, jiridhishe. Haya hapa. Yote haya hapa, majina yote. Sasa nadhani sina cha kuprove zaidi ya hiki. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.